Ni nini? Kwenda kumuuliza maswali, kwenda kutaka kumuondoa katika khilafa Uthman radhiallahu anhu. Wamejipanga kwa hilo, na leo tunaona watu wako mimbalini, hutuba yote wanamzungumzia mtu mmoja tu, mapungufu yake, maisha yake, ilmu yake, wanamkosoa ili mradi katika Uislamu au wate watu wanaomsikiliza wajue yeye si chochote si lolote, hajasoma dini ya Allah, alikuanza leo. Wanafika kwa Uthmana, wanaanza kumuuliza maswali. Walimuuliza maswali matatu makubwa sana. Wakamwambia Uthman, kwanza, khalafta sunnata Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Uthmani, wewe kwa nini umekwenda kinyume na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wanamwambia Mtume wa Allah alipokwenda Makka kwenye ibada ya umra, anapokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ibada, aliwaswalisha watu rakaa mbili, swala ya safari, swala ya dhuhuri, akawaswalisha watu rakaa mbili kama ilivyokuwa kawaida, kwa sababu swala ya safari panatakiwa ipunguzwe. Akaswali rakaa mbili Mtume wa Allah. Alipokuja khilafa ya Abu Bakari ikaswalishwa tena, akaswalisha tena rakaa mbili. Alipokuja Umari aliswalisha rakaa mbili. Lakini Uthmani, wewe umeswalisha rakaa nne swala ya dhuhuri. Baada ya kuswalisha rakaa mbili ukamfuata Mtume, ukamfuata Abubakari, ukamfuata Umari, Uthmani umepewa khilafa, unakwenda kinyume wewe na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na pia Abdullah bin Abbas walitofautiana katika hilo na Uthmana, lakini Uthmani akajitetea akasema, ni kweli sijafanya haya kwa lengo la kukhalifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, nimefanya hayo kwa sababu hapa tuna wageni kutoka maeneo mbalimbali, wengine hawajui Uislamu, wanaweza wakajua kwamba dhuhuri miaka yote watu waswali rakaa mbili baada ya rakaa nne kama ilivyo ada, na kweli limeandikwa katika vitabu vya wanawachuoni, kuna watu mwaka mzima waliswali ya dhuhuri rakaa mbili. Baada ya kutoa maelezo, wakamueleza, wakamuelewa vizuri kabisa Uthman radhiallahu anhu, wakasema sawa, alikuwa hilo Uthmana. Uthmani, wewe tangia umepewa khilafa umekuwa una mali nyingi sana, unajilimbikizia mali Uthmani, una mali nyingi sana, mali baitul mali zote zimekuwa za kwako Uthman. Akawajibu akawaambia watu wa Maka, Madina, Hijazi yote, katika mtu ambaye alikuwa na pesa, alikuwa na mali mimi, lakini angalia, zote nilizitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikabakiza farasi wawili tu ama ngamia wawili tu kwa ajili ya kuweza kusafiri nao kutoka Madina kwa ajili ya kuja Maka kufanya ibada. Hilo likaisha. Wakamwambia, kana alquran, hii Qurani, hichi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kilikuwa sehemu mbalimbali, kwenye vilima, kwenye ngozi, imeandikwa sehemu mbalimbali, lakini wewe umekwenda kinyume na maneno ya mtume wa Allah, umekwenda kinyume na mtume wa Allah, umechukua Qur'ani ukafanya kuwa kitu kimoja.
Hilo jambo la kulaumiwa mtu, kwa sababu kuna watu wako nje ya pale, miji mbalimbali, maeneo mbalimbali, watakipataje kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Umar akazungumza maneno kiilmu, wale watu wakashiba na maelezo yake, wakawa wameondoka. Wakufa wamekwenda Kufa, wa Basra wamekwenda Basra, wa wapi wamekwenda maeneo yao. Lakini imekaa siku kidogo tu wamerudi tena, wanamkuta Uthman anasoma Qur'ani ndani, wakamvamia, wakamchoma visu, damu ikaangukia kwenye aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, fasayakfikahumullah. Mke wake Uthmani anakuja kumtetea mume wake, naye pia anapigwa mpaka anakatwa vidole vyake. Sahaba huyu ambaye amebashiriwa pepo, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani, anabishwa hodi, yule ambaye yuko ndani, yule mlangoni, anamwambia nani huyu anagonga mlango? Anafungua, anamwambia Abubakari. Akamwambia mfungulie na umbashirie kuwa yeye ni miongoni mwa watu wa peponi. Akamfungulia, akamwambia hayo maneno ambayo ameambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pakagongwa tena mlango, anasema nani huyo? Akasema Umar. Akamwambia iftah lahu abshiruhu bil janna, mfungulie mlango na umbashirie kuwa yeye ni miongoni mwa watu wa peponi. Akamfungulia mlango. Pakagongwa tena, Mtume wa Allah akauliza nani huyo? Akasema Uthmana, huyo ni Uthmani. Akasema iftah lahu, mfungulie mlango, wabashiru bil janna, na mbashirie pepo. Ala bal wa tusibu, mfungulie mlango kwanza, mbashirie pepo, mfungulie mlango umbashirie pepo. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongeza kitu, akasema juu ya jambo ambalo litamkuta. Angalia swahaba huyu amebashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo wanakuja makhawarij, wanakuja watu, wanakuja kumua kwa lengo la kutetea, eti wanautetea Uislamu, wanamuua mpaka sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutahadharisha sana na watu hawa, akatutahadharisha sana na makhawarij. Tena Mtume wa Allah akasema sifa zao, takrauna salatakum ma'a salatihim, mkiwaona nyinyi mtazichukia swala zenu mnapoziona swala zao, namna wanavyoswali kwa utulivu, namna walivyojipamba na makanzu mazuri, walivyojipamba na sunna, mtachukia swala zenu namna wale watu wanavyoswali vizuri. Unaona swala yako si kitu chochote. Ibn Qayyim anasema ad-dinu huwa al-khulq, dini bwana tabia. Faman zada alayka fil akhlaqi zada alayka fit tadayyun, yeyote mwenye kuzidi wewe kitabia, akawa na tabia ya upole, akawa na tabia mzuri, akawa na tabia zile ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezifundisha, huyo ndo ambaye amekuzidi katika dini. Dini sio mavazi. Angalia hawa wanakuja kwa Uthman, wanampiga sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa tena baada ya kufa hamna mtu wa kushika khilafa, wakamchukua Ali radhiallahu anhu wakamweka pale, akashikia khilafa baada ya Uthman radhiallahu anhu. Lakini maswahaba inawauma, kwa nini tusilipize kisasi? Tusipolipiza kisasi tumekwenda kinyume na Qur'ani, tumekwenda kinyume na maneno ya Allah. Wanamfuata Ali, wanamwambia Ali. Talha na Zubairi wanamfuata Ali, wanamwambia Ali, lazima tulipize kisasi, haiwezekani wakamuua swahaba, wakamuua kiongozi wa Uislamu. Ali anawaambia sawa, ni kweli, lakini bado tuko wachache, silaha zenyewe chache, na wale watu wako wengi. Tumesema hiyo ndo fitna ya kwanza. Hapa fitna tena ikaanza, Talha, Zubairi na Ali wakasema basi bana tuachane naye, wakaondoka. Mama Aisha radhiallahu anha wakati huo amekwenda kufanya ibada ya umra, wakamfuata. Wamekwenda kule wakakaa naye chini, wakamwelekeza, wakamweleza kwamba bwana, limetokea jambo kadha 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 kadha, lakini sisi tunataka tulipize kisasi.
Sawa. Kwa hiyo tunafanyaje? Wakaamua kwenda Sham sasa kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu. Wakatoka Talha, Zubairi na mama Aisha radhiallahu anha. Wanafika njiani katika kisima fulani hivi, mbwa akabweka, akakumbuka maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha akastuka, akawaita wale watu wa mji, akawaambia kisima hiki kinaitwaje? Akaambia hiki kisima kinaitwa kisima cha Hawar. Akakumbuka maneno ya Mtume. Mtume siku moja alikaa na wake zake akawaambia, mmoja wenu atakwenda atatembea katika kisima cha Hawar, pembezoni mwake itamwagika damu nyingi sana. Akakumbuka maneno ya Mtume wa Allah, akawa anataka kurudi. Masahaba akamwambia, huku sisi hatuendi kwa ajili ya jambo baya, lengo letu sisi kufanya suluhu. Wakamwambia maneno, wakamwambia maneno, akakubali. Wakaenda. Wamefika kule, wakakutana na wale watu. Ali radhiallahu anhu akapata taarifa kwamba Aisha, Talha, Zubairi wamekwenda Shamu kwa ajili ya kutaka kulipiza kisasi. Akawa amelichukua kundi la watu 900 hivi au 1000 kwa ajili ya kwenda kuzuia wasilipize kisasi kwanza. Wamefika kule, yule kiongozi wa wale makhawariji akasikia, akasema huyo anaokwenda huko ni Ali, na Ali ana elimu sana. Tusipolizuia jambo hilo, kwa kweli tutamwagwa damu nyingi sana, tutauawa. Akatumwa mtu mmoja kwa ajili ya kwenda kule kupeleleza yale mambo. Alipofika pale Ali akamwambia mtu mmoja aende kule kwa ajili ya kwenda kuulizia amekuja kufanya nini. Akakutana mama Aisha, akamwambia nasikia mmekuja huku. Akasema ndiyo, lengo la kuja huku tumekuja kufanya sulhu. Sawa. Wale mabwana, wale makafiri, wale makhawariji, baada ya kujua kwamba Aisha radhiyallahu anha, Talha, Zubairi wapo kule na Ali radhiyallahu anhu au karamallahu wajhahu yupo kule pia, wakasema sasa tufanye jambo. Ilipoingia giza, wale watu wakaja kuvamia ule msafara. Wengine wapo katika upande wa Ali, wengine wapo ule upande ambao yuko Talha na Zubairi. Wakaanzisha vita usiku. Talha na Zubairi na Aisha wanajua vita hivyo vimeanzishwa na Ali, na Ali kwa upande wake anajua vita vimeanzishwa na Talha na Zubairi. Kwa nini waanzishe vita? Wakapambana, wakapambana usiku, vita vimelindima. Wakati ule hakuna umeme kwamba labda watu wataonana. Asubuhi panapambazuka, watu wengi, maswahaba wengi, watu wengi mahafidhi al-Qur'ani wamekufa katika usiku kama ule. Ali amekaa pembeni analia, anatamani mambo yale yasingetokea, yani angekufa miaka hiyo iliyopita. Unaona, Waislamu wanapogombana, mkono wa adui unakuja kuweka kitu kati yao. Waislamu hawapaswi kugombana. Waislamu wanapaswa kuwa kitu kimoja. Angalia hao wamegombana, lengo wamekuja kufanya sulhu, lakini mkono wa kafiri ukaingia, wakaja kuvuruga vuruga mambo. Ali amekaa analia, Zubairi anamfuata Ali, anakwenda kumuua, anamstofisha, anamwambia la, kumbuka mimi na wewe tuko wadogo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tunamkimbilia, tunamfuata mtume wa Allah. Sikiliza maneno ambayo alikuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuambia wewe Zubairi, ipo siku utatofautiana na mimi, tutagombana. Akasema aliyakuwa wewe Zubairi unanizulumu mimi pale pale, kwa kuwa ni nafsi maneno ya Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallama akarudi nyuma, akarudi nyuma, kuna sasa tatizo liko wapi? Yeye Ali ameamua sisi kutuvamia, lakini akatoka akaenda kukaa chini ya mti kwa ajili ya kwenda kutuliza akili yake. Amekaa pale, akaja watu miongoni mwa askari wa Ali radhiyallahu anhu, akaenda kumkata kichwa, akamkata kichwa swahaba Zubairi. Anachukua kichwa anakwenda nacho kwa Ali, anamwonyesha, anamwambia ona, hawa walituvamia sisi usiku. Ali anazidi uchungu, anazidi kulia. Kwa nini umemuua mtu ambaye tayari alienda kukaa chini kwa ajili ya kusikitika makosa ambayo ameyafanya? Wewe ni mtu wa motoni, anamwambia yule bwana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabiri kuwa wewe ni mtu wa motoni. Bas baada ya pale akakumbuka maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko na Aisha, atasema Ali wewe, akasema Ali wewe, ipo siku utatofautiana mama yako na mama yako, mkitofautiana mfanyie wema. Akaenda akamwomba msamaha, akamwombea radhi, akamchukua mnyama akaondoka naye. Baada ya yale yote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, maadam mtume wa Allah yeye ndo alieleza yale haya yote yalitokea kwa sababu ya fitna, kwa sababu ya watu kutokuelewana. Kwa leo ndugu zangu, tumeeleza kwa uchache, lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutakuja kuchambua kimoja kimoja, lakini kitu ambacho tumetaka tujifunze leo, tuone Waislamu tutakapokuwa jambo moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kheri. Lakini Waislamu tukienda tofauti, lazima Uislamu utadidimia, na ndio leo tunaona makafiri wanatia mkono katika Uislamu, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaharibika. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.